Mambo safi mzima.
Poa, vipi? Mzima?
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Sio sana.
Sio sana. Samahani kama hutojali, naomba tukaongelee kwenye mti pale. Kama hutojali, please.
Kuna shida gani kwani?
Ah, yani ndo maana nikakwambia please, yani please ina maana kwamba samahani, kama hutojali naomba tukaongelee kwenye mti pale. Ah, samahani.
Ila samahani.
Ah, mimi kwetu mi natokea Gasuru. Gasuru iko mkoa wa Kigoma, wilaya Manyara, mkoani Arusha. Kwa hiyo kule nimekuja huku Dar kutafuta mademu kwa sababu ni mwaka wa 4 sasa sijaoa. Umeona? Nikasema kwa sababu ni mwaka wa 4 sasa sijaoa, lazima nitafute mademu. Ndio maana nimeamua na mimi nikae kama masharobaro fulani hivi. Au wewe unanionaje?
Nakuona hivyo hivyo unavyoniona.
Ah, inatakiwa bana uniambie bana. Bana huko chicha, kama niko chicha basi na jibu langu hapa litakuwa lenyewe.
Ah.
Ngoja nikwambie kitu dada yangu. Sisi wanaume ambao tunatoka mikoani ndio wanaume ambao hatupendi kuachana na ndoa zetu. Kwa hiyo kama utanikubalia mimi, hutoachana na ndoa yako, na kuambia I swear. Nimesoma mpaka darasa la 4 mwaka 2001. Kwa hiyo Kiingereza kidogo na kipatapata.
Aise.
Wewe sasa hapo inatakiwa unikubali. Kama unataka usiachane kwenye ndoa yako, naomba unikubalie kwamba sawa, nimekuelewa na mimi, ili sasa nikuoneshe mahaba yangu.
Sawa, nimekuelewa Mr. Timua. Huu mji una tabu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe umenijuaje kama mimi ni Timua?
Kwa ushasahau kabisa yani.
Kivipi?
Ushanisahau kabisa.
Ah, kivipi?
Hii mara ngapi unanitongoza? Au ushasahau?
Kwani mimi na wewe tushawahi kuonana? Eh bana, naomba uniambie bana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unaonekana wewe mtu wa mademu mademu. Yaani unapenda sana wanawake, unabadilisha kupita kiwango, ndio maana unashindwa hata kuwakumbuka.
Sasa nimebadilisha mademu wangapi? Mimi ningekuwa mtu wa kubadilisha mademu sini, lakini umenitaja Timua, umenijulia wapi?
Sio mara ya kwanza kuonana mimi na wewe.
Haya, tulionana wapi? Mimi nimekuelewa afu unaanza kuniambia maswala ya wewe unaonekana wa mademu, oh sijui nini. Wewe cha msingi nipe jibu langu. Kama unanikubalia na mimi niende nikafanya michakato ya kukuoa.
Unakumbuka pale kidimbwi ulitaka kunigonga na gari lako? Nakumbuka siku ulinimwagia maji machafu. Ndio chanzo cha kukufahamu wewe Mr.
Ah, kumbe ndo wewe.
Timua.
Sasa hapa dili limegonga dirisha. Unajua nini? Sikiza, mimi sio mtu wa kijijini wala nini. Hapa nikuwepo na zuga. Unajua nikitumiaga kilugha unajua nyewe mnawakubali sana watu wa vijijini, ndio shida yenu. Umeona? Akija limlugaluga limetoka kijijini huko, unalikubalia haraka. Ndio maana mimi nilikuwa nazuga, kumbe ndio wewe.
Janja janja zenu zote nazifahamu. Mimi pia mtoto wa mjini.
Sasa mimi sasa sikia, muda ule si unajua tena nilikuwepo na washikaji afu nikashinda jinsi gani yako. Ah, kumbe wewe mwanangu. Afu wewe mwanangu kabisa. Wewe ndio mwanangu, eh?
Punguza. Ndio upunguze.
So kupunguza mwanangu. Tatizo uzuri umezidi. Si unajua mara ya kwanza nilipokuona nilishtuka. Leo tena tumeonana nimeshtuka. Kwa hiyo wewe mzuri, wewe mkali tu.
Kwa hiyo ulishtuka mpaka ukaona unimwagie maji machafu.
Ah, sasa ile bahati mbaya mimi unajua tena ukiona piskali lazima uchachawe. Sikia sasa mwanangu, tuachane na hayo yaliyopita, au sio? Tuachane na hayo yaliyopita, au sio mwanangu? Ah, wewe ni mtoto mzuri, si ndivyo? Na watoto wazuri siku zote wanatoka na watu wenye pesa kama kina sisi nini, manamna gani vipi mnabadilishwa mionekano, umeona? Hapo ni mzuri ulivyo tu. Je, nikikubadilisha si ndio utaonekana piru?
Hivi kwanza toka tumekutana ni muda umepita. Halafu naona mabadiliko makubwa kuanzia juu mpaka chini. Siku ulikuwa unavutia, ulikuwa unapendeza. Leo hakuna hata sikuelewi.
Ah, si nimekuambia nisikilize sasa.
Au ndio ushafulia?
Sio hivyo mimi nimevaa hivi kwa sababu hapo nyewe mna tabia mbaya nyie. Mkiona virugaruga vimetoka vijijini kwao huko mnajua kabisa hivi vina hela.
Tabia
Vikiwatongoza mnavikubalia ili mle hela zao. Kwa hiyo mimi kulingana na kwamba mnayo kuwakubalia warugaruga ndio maana nikavaa hivi. Mimi sio nimevaa hivi eti kwamba nimefulia. Mimi sijafulia. Nimetaka niwe kukubaliwa na kina nyie mnione mrugaruga nipate vya kwangu, au unasemaje?
ili tukubali haraka haraka.
Ili Ili mnikubali haraka haraka.
Je, kufikiria kama unaona mbinu kama hizo.
Unajua mbinu zinasababishwa na nini? Nyie wagumu sasa hivi kumkubalia mtu. Yaani ni mpaka muone kabisa staili fulani hivi ndio mnajua kumkubalia.
Unajua kwa nini? Kwa sababu siku hizi hamueleweki.
Hatueleweki.
Kingine mapenzi sasa hivi naona kama yameisha, yaani sasa hivi mapenzi hakuna kabisa.
Kivipi mtoto mzuri, mapenzi hakuna, mimi si ndio umekutana na mpenzi hapa?
Nyie waongo.
Hebu nikuulize swali, si ndivyo?
Niulize.
Imekuwa inasemekana kwamba kati ya mwanamke na mwanaume, si ndivyo? Muongo ni mwanaume. Unaweza ukanithibitishia hicho kitu?
Kabisa. Nyie ni waongo.
Kivipi? Kivipi?
Alafu mnajua sana kutoa ahadi za uongo.
Ahadi, kwa sababu imesemekana kwamba mwanamke usipomdanganya piru umemkosa. Ni lazima mdanganywe. Sijui unanielewa?
Lakini sasa hivi hatutaki kudanganywa. Tunatakiwa kuambiwa ukweli.
Sasa mimi nakwambia hivi, mimi nikikwambia ukweli wewe mimi nakupoteza. Amini nakwambia.
Kwa hiyo hata hapo tunaongopeana.
Mimi ukweli hapa penyewe inabidi nikwambie, kipindi unamtongoza mwanamke mwambie ukweli. Ili ukishampata tu lazima uweke uongo ili muendelee kuishi, utaona sasa. Kwa hiyo mimi niko lazi kufanya chochote kile utakachojisikia endapo tu utakubali ombi langu. Please, nakuomba mtoto mzuri.
Sawa, mi naweza nikakuelewa.
Ya.
Ila na mimi ninahitaji hili moja, na ombi langu moja tu.
Ndio uongee sasa. Kwa sababu gani? Mimi nimekutongoza, it means nakupenda. Na kama nakupenda nitakutimizia mama, uendelee kung'ara ng'ara.
Hapo sasa unaelekea.
Ya.
Sasa mi na ombi moja, kama nilivyokuambia. Dadangu anaumwa sana, tena yuko hoi bin taabani. Nilikuwa na shida, kama unaweza kunisaidia, kama kweli unanipenda. Alikuwa anahitaji figo ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kama unanipenda lakini. Mbona unaonekana umebadilika?
Mimi sikufiche. Mimi hapa kabila langu ni Muha. Haijawahi kutokea hata siku moja Muha akatoa figo lake kumpa mwanamke eti kisa upendo. Upendo gani? Hivi ushawahi kusikiaga Muha ametoa figo wewe? Eti Muha anachomoa figo kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya upendo. Si afadhali uondoke basi. Yaani mimi nitoe figo mimi? Mimi nitoe wewe una bahati tumekutana barabarani. La sivyo wewe ninge
Nenda hata mwenyewe una sura mbaya. Yaani kwanza nilikuwa nakukubalia tu kiroho mbaya, nenda.
sasa ndo nitoe figo kwendra.